Naunga mkono hoja 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko atafuatana na Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, Mheshimiwa Sylvester Koka jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuweza kunipatia fursa na mimi kuchangia kwenye wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme na naipongeza serikali kwa kuona umuhimu ambao tumekuwa tukiipigia kelele sana. Ingawa bado ni 47% tu kwenye ukarabati au ujenzi wa kiwanja cha Musoma. Tunaomba sana ukamilike kwa haraka kwa sababu pale ndio anapotoka baba wa taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuchangia kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Serengeti. Tulizungumza hapa na tukaonyesha jinsi gani uwanja ule ukijengwa utaenda kufungua fursa za kiuchumi kwa sababu una multiplying effect. Na wizara hapa ikatuhakikishia Maliasili na Utalii, wizara yenu ya Ujenzi na wizara ya Fedha. Na mlikaa mkasema kabisa kwamba ule uwanja wa Serengeti unaenda kujengwa na umetengewa bilioni 147. Nimepitia hotuba yako yote, sijaona sehemu yoyote ambapo umeainisha. Baada ya vile kusema wananchi na wawekezaji mbalimbali walikuja Serengeti wakanunua maeneo mbalimbali ya ujenzi wa hoteli na vitu vingine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi ilivyo, watalii wakitoka huko mataifa mengine wanaopita ruti ya huko wanashukia Nairobi, then wana drive na magari kuja Serengeti. Sasa kuna wengine wanakuwa discouraged, tunapoteza mapato. Tunaiomba sana serikali ili kuweza kukuza utalii wa nchi yetu, ili kuweza kukuza uchumi wa Tanzania, mtujengee uwanja wa Serengeti. Na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tokea any allocation basi waweze wizara iweze kuchukua ihakikishe kwamba wanaanza walau kwa mwaka huu wa fedha wanatenga fungu kidogo kuelekeza hapo. Cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kipekee kabisa pia niwapongeze madada mapilot ambao wapo kwenye Air Tanzania. Walikuja hapa jana, walikuwa 10 kati ya 106, bado idadi ni ndogo sana, tunatamani wafike 50-50, lakini hatua nzuri kuelekea hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa mchango wangu zaidi nitajielekeza ATCL, muda kutosha nitaenda na kwenye TPA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kabisa kwamba mashirika ya ndege ili aweze kuwa endelevu na ajiendeshe kwa tija zaidi, yanahitaji, kuna some components ambazo zinahitajika. Kwanza inahitaji uwekezaji mkubwa sana, mtaji mkubwa kwenye uwekezaji, capital intensive. Lakini pili, lazima tuwe na udhibiti wa gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, usipokuwa na udhibiti na gharama za uendeshaji, hata ununue ndege ngapi sijui, lazima utakuwa unaona hasara zikijitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa viwango vya kimataifa vya gharama za uendeshaji ambazo ni standards zinajulikana, tunajua kwa upande labda wa mafuta ni like 30%. Unakuta kwenye maintenance cost inakuwa basi 20%. Kuna rasilimali watu kati ya 10% mpaka 15%, na kuna vikosi vingine vidogo. Hivyo ni kwa mashirika yote haya. Sasa ili shirika iweze kuwa shindani like ya kwetu ya ATCL, ukitoa hizo components za gharama ambazo nimesema, tumeipa burden tena kwa hizi fedha za kukodi ndege kutoka TJFA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba huu ambao wa kukodisha ndege, na huu nitauongea very bitterly. Mkataba wa kukodisha ndege tumezungumza mara nyingi hapa, mpaka hata katibu mkuu kiongozi kuu aliongea hapa kuhusu kuhakikisha kwamba ndege zarudi ATCL. Ni mzigo mkubwa. Basi serikali ikasema imeweka huo mkataba kama caveat ya ndege zisikamatwe. Ndege zinakamatwa sana, zinashindwa hata kuruka kwenda kwenye vituo vya nje ambavyo ni vya kimkakati. Mathalan, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege zetu zinashindwa kwenda Joburg ambapo kwa zinatengeneza hela nyingi sana. Kuanzia 2018 Agosti, kila mwaka tunapoteza takriban 37 billion kwa sababu haturushi ndege kwenda Joburg. Kwa nini? Tunaogopa zitakamatwa. Sasa huu mkataba ambao tumeweka ambao ni mzigo unasaidia nini? Ukiangalia pia tunakataa kupeleka ndege London au Ulaya, tunaogopa zitakamatwa. We are losing money, hell of money. 13 billion zinapotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege za kukodi kwa mfano hiyo tu kwenda South Africa, Machi 2022 mpaka Machi 2023 tumepoteza 17.3 billion. Halafu tunaendelea kupatia huu mkataba ambao is a burden, is a burden, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ukiangalia ripoti ya CAG ikitoka wanasema shirika linajiendesha kihasara. Kwa mfano mwaka 2021 22 imerekodi kwamba imejiendesha kihasara kwa 35 billion, 35 point something billion. Lakini ukiangalia kiuhalisia direct cost ambazo zinatokana na ukodishaji wa ndege ni 85 billion. 85 billion ukichukua ukitoa hiyo hasara unajikuta shirika in fact lingeweza kuwa na faida over almost 50 billion kama ingekuwa tujaweka huu mkataba ambao hauna tija wa kukodisha. Kama mko mnataka mweke mkataba kuzilinda ndege, Ungeweka tu hata milioni 100, 200, si nataka muone kama TGFA inakodisha hii ndege, inakodisha kwa ATCL. Kwa nini mweke burden kubwa hivi? Hela nyingi za kukodi, bado si reserve maintenance, process za procurement ni ndefu, unakuta wanachukua hela zao zingine wanakarabati, unakuwa kuna double count. So Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni direct cost. Ukichukua tu direct cost uka offset na hiyo hasara uliyosema una profit ya 50 billion. Sasa ukiongeza kwa mfano huo mwaka 2022 ambao nimesema fedha ambazo tumepoteza 37 billion ndege ya abiria kwenda South Africa, uongeze 13.5, 17.3 billion, uje uongeze na hii ya kwenda London 13 billion, unapata almost 67 billion. 67 billion ukijumlisha 50 billion, ili shirika lingekuwa linajiendesha kwa faida kubwa almost 117 billion. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti hahitaji kukodi wataalamu, sijui uunde tume kutoka nje kuja kutushauri juu ya uendeshaji wa shirika yetu na umiliki. It's just a mere wastage wa hela za walipa kodi maskini. Yani how do you, yani it's just a common sense. Just a common sense. Yani ukipitia tu it's just a mere common sense. Hauhitaji kuunda timu ya wataalamu eti kushauri ni jinsi gani uweze kuwa na muundo wa ATCL, ni jinsi gani uweze kumiliki ndege. Are we serious really kama taifa? And yet tunatumia hela za walipa kodi maskini kulipa hao na the so called wataalamu kuja kutushauri sisi. Serikali tunaomba huu mkataba ufe, ATCL ikabidhiwe hizi ndege, after all ndege hazitakamatika. Leo kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri umeandika ibara 260 kwamba unaboresha shirika, which I agree, unanunua ndege unaleta, unasema unaboresha na uendeshaji kupunguza gharama. Component namba 1, kupunguza gharama uendeshaji. Ondoa huu mkataba feki kati ya TGFA na ATCL. Uondoe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu, ningependa sana katika kupitisha hii budget tuazimie serikali ivunje huu mkataba ambao ni burden kwa taifa. Tunapoteza hela kwa mfano kutokurusha ndege, hizo bilioni ambazo zimetajwa kwa 67 billion zingeweza kuja hapa serikali na zikajenga madarasa ya kutosha, zikajenga vituo vya afya vya kutosha. We are wasting them. Hizo ni foregone revenue kwa uzembe tu wa kuweka kama umekodisha ndege. Haikubaliki. Haikubaliki kabisa. Lazima huo mkataba uweze kufa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haikubaliki. Lakini kingine Mheshimiwa Waziri, ukitaka kweli shirika letu hili kuwe, tukishaondoa huo mzigo sasa, kwa sababu huo mzigo upo, lakini unaandika kwamba nataka iwe competitive labda na shirika kubwa na mashirika mengine.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mchango ambao anatoa dadangu Esther, tayari Mheshimiwa Rais alishaunda tume ambayo inashughulikia kuondoa ndege kutoka TGFA kwenda kwenye shirika la ATCL ili kuondoa hizo burden ambazo anazizungumza. Kwa hiyo tume tayari ilishaundwa na serikali ishachukua hatua kwa ili Mheshimiwa Rais aliliona kwa jicho la karibu sana, ndio maana ameshaunda tume tayari kwa ajili ya kuondoa hicho anachokizungumza. Asante.
Mheshimiwa Esther, taarifa unaipokea?
siipokei kwa sababu hata wanaomshauri Mheshimiwa Rais hawaitendei haki nchi hii. Sababu hii tume imeundwa kwa muda, kwa kitambo. Alafu kwanza hata walifikiaje kumshauri Mheshimiwa Rais waunde tume wakati this thing was obvious, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sidhani hata wakati wanaunda hiyo tume kuleta mkataba huu waliunda hayo matume ambayo wanatumia hela. Ndio maana nasema tusipoteze at the time fedha, unaunda tume, unaleta watu sijui kutoka nje, they are using money ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ATCL ukiangalia ukilinganisha mfano na Ethiopia Airlines kutoka Afrika tu hapa hapa. Wenzetu wale kwanza Ethiopia Airlines wenyewe ni kampuni ambazo zinajiendesha zikiwa sanjari na kampuni zingine hozi ambazo kwa mfano kwenye uendeshaji wa viwanja sijui mambo ya in-flight catering na mambo mengine mengi, muda wangu wameulia.
Taarifa.
Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Leo Sanga.
Hata mzee wa mabibi
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema wanaomshauri rais wanamshauri vibaya, rais huyo huyo ndio wamemshauri, amefanya maridhiano na ndio maana mambo yanakwenda vizuri.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Esther, taarifa unaipokea?
na mheshimu sana mheshimiwa mzee pale, lakini kuna ushauri wenye tija na ushauri mwingine hauna tija. Hatujakataa mashauri yote wanaoshauri kwa rais aenda vibaya, lakini in particular this one wamemshauri rais vibaya, na kweli hao wataalamu wanapoteza fedha za Watanzania kwa sababu sisi narudia kusema is a mere common sense.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie taarifa.
Mheshimiwa Esther,
Taarifa.
Walipewa kuchangia hapo wangechangia.
kuna taarifa.
Please, naomba utaniongeza muda wangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mchangiaji amesema kuna ushauri wenye tija na usiokuwa na tija.
Ningetamani watuambie wenye tija ni upi na usiokuwa na tija ni upi.
Mheshimiwa Esther, malizia mchango.
Watanzania wanawasikia kwa sababu wanaweza tu wakatumia their common sense. Katibu Mkuu Ikulu mwaka jana, a year now, alisema kabisa kwamba hili la mikataba limeshaisha. ATCL anarudishia ndege na mkataba una mwaka jana Katibu Mkuu Ikulu said that. And then Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge tumetuma humu ndani kuishauri na kuisimamia serikali. Tutahakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika vizuri.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunashauri kwa nia njema kabisa, soberly, with no ill intention.
Mheshimiwa Esther, una taarifa. Mheshimiwa Esther, una taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaheshimu sana mchango wa Mheshimiwa mbunge. Wabunge kadhaa na mimi naomba kuungana nao. Tunachokisema ni kwamba ni mapema sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kati ya mambo ambayo aliyaona ni mambo ya kuyafanyia kazi kwa haraka ni pamoja na mkataba huu wa ATCL, na akaagiza ni lazima tupate ushauri wa kitaalamu, kwa sababu tunaposema ushauri wa kitaalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi tutakayoyafikia yatutoe moja kwa moja na yasitupeleke tena kwenye hasara ambayo imejitokeza huko nyuma. Kwa hiyo sioni kama ni sahihi kuendelea kutumia maneno ambayo yanadhalilisha kazi hiyo nzuri, mawazo na maamuzi mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Rais kupitia watendaji wake kuhakikisha jambo hili tunalimaliza salama. Naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa Esther, serikali jambo hili imelipa kipaumbele na baada ya muda sio mrefu tutakuwa tumefikia conclusion, na shirika hili kila mmoja anatamani liweze kufanya kazi yake vizuri.
Asante Mheshimiwa Esther, taarifa hiyo naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri pale anajaribu kupita pale pale tu, analemba lemba mambo. Mimi nakubali, ninasema hivi, na kamati yako ya bunge ya miundombinu ishasema ati hili jambo hapa TGFA warudishe hizi fedha kwenye, I mean hizi ndege kwa ATCL. Mheshimiwa Rais ana dhamira hiyo nzuri. Mwisho tena, kwa sababu hizi billions of money zinazopotea kwa kutopeleka, for revenue zinazopotea zingeweza hata kusaidia mama anazunguka kutafuta fedha. Kweli mnapoteza fedha hizi hapa. Why are you doing that guys? Hamzioni hili? It's just a simple logic. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri na timu yako na watendaji tuone hili ni la muhimu sana. Hapa naongea tu, kama unaweza ukaleta ndege kwa mfano hiyo unaoleta ya mizigo, itaruka kwenda wapi? Ulaya tumefungiwa, tuwezi kupeleka ndege zinakamata. Ina maana hiyo ndege ya mzigo unakuja naipeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya budget, tunahitaji kupata mapato. Ndege mmeileta sawa, baada ya wiki mbili inakuja, mnairusha wapi? Hata West Africa mkienda Nigeria nasikia mtakamata, mtairusha wapi? South Africa mpeleke, mnapeleka wapi?
Asante sana Mheshimiwa Esther, muda wako umeisha, tunashukuru sana.
Let's be sincere.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo atafuatana na Mheshimiwa Sylvester Koka, Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma jiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia.